Udhibiti wa magendo ndani na kule mpakani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hilo azimio sijui utaliwekaje, lakini ionekane kwamba kule mpakani iwepo timu sasa, sio tu ya wilaya husika, bali iwepo timu ya mkoa kama tulivyofanya mwaka jana. Iwepo timu ya mkoa kama tulivyofanya mwaka jana ili kuongeza nguvu katika maeneo ya mpaka. Pamoja na hayo, nitoe maelekezo machache. Kuna vyama vikuu vya ushirika KDCU, lakini na KCU, Ngara Farmers pamoja na mrajisi wa mkoa nafikiri. Mrajisi wa mkoa. Kesho saa 8 nitakutana na rasi kwa sababu kuna mambo tumeona hayajakaa sawa na mmeshindwa kutupa ufafanuzi kwenye hichi kikao. Lakini mkikaa na rasi nadhani mtaongea vizuri, labda rasi anaweza akatoa maelekezo au mkaelekezana kitu ambacho kitakuwa ni faida kwa wakulima wetu. Hakika kuna mambo hayajakaa sawa. Kama mpaka leo tunasema hatuna magunia, hatuna vitu vya kuanikia, hivyo yani tunafanyaje? Kwa hiyo mtakaa na rasi ili muweze kutoka na mwarobaini wa hilo. Lakini bodi ya kahawa mwende mkaje na mwarobaini sasa. Najua mwaka huu tumechelewa, lakini kwa mwakani sasa mje na mwarobaini na mpango mkakati wa namna gani tunaweza kukusanya hizi dagasha, hizi arabika na kahawa zote ambazo zinaiva katika miezi hii ambapo bado hamjafungua mnada. Tunazikusanyaje ili zisiweze kutoroka? Hizi kahawa za tangu mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nyingi zinakuwa zimeshavuka. Kwa hiyo tunapokuja kufungua mnada tunakuta tulishapoteza pato. Basi mimi nisio msemaji sana kwa kuwa yuko mwenyewe ambaye ana kijiti cha kufunga kikao hiki, naomba nikukaribishe MNEC kwa kutufungia kikao.
Leo sitakuwa na mengi, taongea machache tu kwa sababu mengi mmeyajadili wenyewe na maazimio tumeshayapata. Niwashukuru sana viongozi wote wadau wa kahawa, sekta ya wafanyabiashara huko kwa kuhudhuria na kutoa mchango wenu hapa. Lakini tukumbuke wakulima kule wanawategemeeni nyie wafanyabiashara. Naomba tutoe ushirikiano mzuri ili tuweze kununua kahawa za wakulima wetu. Ni declare interest mwenyekiti, mimi ni mmoja wapo wadau wa kahawa na ni mnunuzi mkubwa sana wa kahawa za Kagera na viwanda vya kahawa Kagera hii. Kwa hiyo napoongea naongea upande wa wadau, lakini pia naongea kwa heshima mlionipa viongozi wenzangu hapa. Binafsi kuna changamoto kwenye swala la kahawa hatujakaa vizuri. Swala la magendo liliongelewa hapa ni sahihi. Ukienda kwetu mipakani, kahawa ya kijani karibia yote iliondoka. Lakini iliondoka kwa nini? Kwa sababu alivyosema mwenyekiti wa Kyerwa na wenzake kuwa hata vyama vya msingi ambavyo tungeweza kuvipa pesa mapema kama wafanyabiashara, kuna ndugu zetu huku serikalini walivibania visipate pesa. Sasa saa nyingine unaweza ukajiuliza, mimi ni mfanyabiashara, kile ni chama cha msingi, kina wakulima, nimeamua nikipe milioni 50, kiite wakulima wake, kifanye nao mikataba ili kahawa zikiwa vizuri walete pale watapunguziana kule. Lakini unakuta huku unaleta mkataba wako usainiwe na taasisi baadhi, mpaka leo hazijasainiwa, huku kahawa zinaendelea kwenda kwa sababu mkulima yeye shida yake ni pesa. Niombe sana idara husika za mrajisi na wengineo, niombe sana turudi tutoe elimu kwa wakulima, muje tukae tuwafundishe nini kinafanyika, msikae maofisini. Hakika kule ukienda mpakani unaweza ukalia machozi. Na kahawa yote iliyouza, wakulima wote waliouza, hakuna mtu ameuza kahawa zaidi ya shilingi 1500. Muongeze umaskini tu. Naamini leo wakisikia bei iliyotangazwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, Mama yetu mzalendo namba moja ya shilingi 3765, kuna watu watalia machozi au watashikana mapanga huko vijijini, sababu tayari kuna watu wameuza kahawa zao zikiwa za kijani kwa shilingi 1000 mpaka 1500. Lakini yote yalitokea, halmashauri ambazo zinaelewa kama Kyerwa ziliruhusu, ikasema basi wafanyabiashara ambao mko tayari, nendeni mchukue leseni muwape watu fedha ili kahawa isiende. Watu wameleta mikataba, mpaka leo mikataba haijasainiwa. Unajiuliza, hawa wanaifahamu kahawa au wanajua shida za wananchi waliopo huko chini? Niombe sana, niwasihi sana, katika maazimio ambayo tumefanya leo, maazimio yote yaliyofanyika leo, basi kila idara iwajibike vyema. Niombe sana idara zote ziwajibike vyema. Tunachohitaji ni kumkomboa mkulima. Tunachohitaji mkulima apate pesa. Kila siku Mheshimiwa Rais anasema tutaondoa umaskini kwa Watanzania. Bila mkulima kupata pesa ya kahawa hatuna umaskini tunaondoa ndani ya Tanzania yetu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wote, wakuu wa idara zote ambazo zote zimenyoshewa vidole, basi tuwajibike. Tukiwajibika tukajituma, naamini hakuna kitakachoharibika. Lakini pia niendelee kusisitiza kwa ndugu yangu msaidizi wa rasi alivyosema, tukae vikao hivi mapema, tukae vikao hivi mapema. Naamini tungekuwa tumekaa mapema, haya yote ambaye saizi kahawa asilimia zaidi ya 20-30 imekuwa inaisiri kwenda Uganda. Tungeamua maazimio hapa na maamuzi mazuri, tungeenda kudhibiti. Basi nishirikiane kwa nyie wote, naomba nisiwachoshe.